Somo moja linalosema asili ya ugonjwa na namna nyepesi ya kupokea uponyaji. Asili ya ugonjwa. Asili ya ugonjwa. Ugonjwa ni nini? Ugonjwa ni nini? Muuliza mtu anakuambia ugonjwa. Ugonjwa ni kulala. Kwambia ugonjwa ni kusikia maumivu. Ugonjwa ni kusikia mwili unauma. Sasa ugonjwa asili yake sio mwilini. Asili ya ugonjwa ni rohoni. Japo watu wanatibu ugonjwa kimwili, lakini ugonjwa asili yake ni rohoni. Asili ya ugonjwa ni rohoni. Ugonjwa ni mfadhaiko wa rohoni. Ugonjwa ni mfadhaiko wa rohoni unaoleta mateso kwenye nafsi, na mwisho wa siku ni maumivu ndani ya mwili. Ugonjwa ni mfadhaiko wa rohoni. Ule mfadhaiko unaleta mateso kwenye nafsi, nafsi inahangaika. Baada ya mfadhaiko ule wa rohoni, nafsi inaanza kupata mihangaiko, inapata mahangaiko, mwisho inaanza kuteseka. Ikipata mateso, nafsi inaujulisha mwili kwa maumivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili unaanza kuumia, mwili unaanza kuishi maisha ambayo sio mazuri. Lakini asili ya ugonjwa ni rohoni. Najua hamwezi kunielewa. Mwanadamu kabla hajaugua, roho huwa inatambua. Mwanadamu kabla hajaugua, roho huwa inatambua. Roho ikitambua kile kinachokuja, huwa inajaribu kupambana nacho, inajaribu kupigana nacho. Ikishindwa, inaipelekea nafsi taarifa. Nafsi inapata taarifa ya mashambulizi yale yanayokuja. Na nafsi huwa ikishindwa, inaujulisha mwili kwamba bwana lipo tatizo. Kwa hiyo mwili unajulishwa kwa kuona yale maumivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nafsi huwa haitaki kukaa na shida. Kwa mfano, tanielewa. Kwa mfano, mtu anapopata ajali, anapoenda kukabiliana na ajali, huwa mwili unapata ganzi. Wangapi ilishawahi kuwatokea? Unapoenda kukabiliana na jambo gumu, huwa inakuwa kama umepata ganzi fulani, kama shoti eti. Alafu lile jambo likipita ndio unajisikia ile hali ya kawaida imerudi. Si ndio?
Amen.
Sasa ni kwamba nafsi huwa haitaki kupata shida. Nafsi, ili mwanadamu afe au aumie, nafsi huwa inatoka pale. Na ndio maana mtu anapoumia maumivu ya ghafla huwa hasikii uchungu, anasikia ganzi. Si ndio? Anapata nini? Ganzi. Kwa mfano ukipata jeraha la ghafla, kwa wakati unaweza usisikia maumivu, unapata ganzi. Baadaye akili ikijulishwa kwamba ni jambo la kawaida, sasa ndio mwili unaanza kupata kujulishwa na nafsi kwamba umeumia, unaanza kuhisi maumivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo swala la ugonjwa halikuanzia mwilini, lilianzia rohoni. Na kabla mwanadamu hajatenda dhambi alikuwa haugui. Kwa hiyo ugonjwa chimbuko lake na asili yake ni pale mwanadamu alipotenda dhambi. Mwanadamu alipotenda dhambi, Mungu akamlaani. Najua mtaniuliza, mbona watu waliookoka wanaugua? Laana ya Adamu, laana ya Adamu inafuatilia kila mwenye asili ya Adamu, kwa sababu sisi tunaitwa bini Adamu, yani wazaliwa wa Adamu, wana wa Adamu. Kwa maana hiyo laana inakufuatilia, na kama hujaitubia yenyewe inadai, kwa sababu mwanadamu asili yake ya kidunia ni mwili, na mwili asili yake ni udongo. Mwanzo sura ya 3 na ule mstari wa 18. Utaona kabla ya mwanadamu alikuwa anakaa bustanini, anastarehe, anakula matunda, haugui, hana magonjwa, hana shida. Alipotenda dhambi mwanadamu, Mungu akamlaani. Naomba nisomee Mwanzo sura ya 3 na ule mstari wa 18 na kuendelea.
Nasema
Ehe.
michongoma na miiba itakuzalia,
Michongoma na miiba itakuzalia,
nawe utakula mboga za kondeni, kwa jasho la uso wako utakula chakula,
nao utakula mboga za kondeni, kwa jasho la uso wako utakula chakula,
hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana.
hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Mwanadamu unaweza ukaishi hapo. Kwa hiyo mwanadamu alitwaliwa katika ardhi, Mungu akamuumba, alafu akamtengenezea roho. Kwanza mwanadamu asili alikuwa rohoni, umeelewa? Alafu mwanadamu akaja akatengenezwa kimwili, akachukuliwa udongo ukabumbwa, Mungu akaufanya kuwa mwili, alafu akampulizia nafsi hai, mwanadamu akawa kiumbe hai. Kwa hiyo nafsi yenyewe inacheza na uhai, nafsi yenyewe inacheza na kila kitu, kumbukumbu, ufahamu na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mnielewe taratibu. Mtu mmoja ataniambia kama ugonjwa asili yake ni rohoni, kwa nini kuku anaugua? Kwa nini nguruwe anaugua? Kwa nini mbwa wamenyonyoka ngozi? Maana hao hawana roho, wana nafsi na mwili, kwa nini wanaugua? Sikiliza. Mwanadamu akitenda dhambi, mwanadamu akiasi, kila kinachoishi kwake kinahesabiwa laana. Halo? Mwanadamu akifanya makosa, kwa mfano mwanadamu anapotenda dhambi maeneo ya Mwangalanga, wakafanya uzinzi, wakafanya ukahaba, wakafanya uchawi, wakaabudu miungu, wakaenda kwa waganga, wakafanya machukizo. Inapolaaniwa Mwangalanga, inalaaniwa na kila kinachoishi Mwangalanga. Kwa maana hiyo, mbuzi aliyeko Mwangalanga anaishi kwenye laana, kondoo anayeishi Mwangalanga anaishi kwenye laana, kuku anayeishi Mwangalanga anaishi kwenye laana. Mtanielewa? Wanadamu walipozidi kwenye uso ya nchi, wakafanya yaliyo maovu kupindukia. Ukisoma habari za Nuhu, wakafanya maovu ya kupindukia. Mungu anasema, nimekasirika, nimemchukia mwanadamu niliyemuumba, ninajuta kumuumba mwanadamu, si ndio? Ninajuta kumuumba nani? Mwanadamu. Alipojuta kumuumba mwanadamu akasema nitamharibu mwanadamu na kila mnyama na kila kitambaacho na kila kijinuacho. Kwa maana hiyo ukiangalia kuku hakuwa na dhambi, akaharibiwa na gharika. Nguruwe hakuwa na dhambi, akaharibiwa na gharika. Popo hakuwa na dhambi, akaharibiwa na gharika. Nyumbu alikuwa anaishi porini, akaharibiwa na gharika. Sikiliza, kenge hakuwa na dhambi, akaharibiwa na gharika. Kwa nini? Kwa sababu anaishi kwenye dunia ambaye kiongozi wake ni mwanadamu. Sikiliza, utanielewa. Chini ya jua, kiongozi wa dunia aliyekabidhiwa mamlaka ya kutawala ni mwanadamu. Mungu anatawala mbinguni, mwanadamu anatawala duniani. Kwa maana hiyo, mtawala anapofanya kosa, wanadamu wanapata hatia. Nisikilize na kusaidia. Daudi alifanya kosa katika Israeli, akahesabu watu kinyume cha maelekezo ya Mungu. Alipohesabu watu akakosea. Mfalme Daudi amekosea Israeli. Mungu akamtuma Nabii Gadi, akamwambia nenda mwambie juu ya mambo matatu. Cha kwanza, akimbia maadui wake, awape kisogo maadui wake kwa muda wa miezi mitatu, anapigwa tu, anakimbia. Cha pili, njaa isiyoisha, njaa kali. Cha tatu, tauni, yani magonjwa. Amekosea Daudi, wanaadhibiwa watu kwa sababu aliyekosea ni mfalme, ni kiongozi wao. Umeelewa? Kwa maana hiyo mwanadamu alipotenda dhambi akawasababishia wanyama magonjwa, akasababishia nguruwe magonjwa, akawasababishia kuku wapate shida kideri, akasababisha leo ukiangalia kuku wanapata magonjwa kama ya wanadamu, unakuta wamepata vifundo vifundo, yaani kuku anakuja na ugonjwa fulani, kama zamani walikuwa wanaugua watu, sio ugonjwa wa kutoboka toboka ngozi, kuku anaugua. Tumeelewana?
Kwa nini kuanzia wanyama? Kwa sababu laana ile ilikuwa inakuja kwa nchi, na kwa sababu ni nchi, mpaka wanyama walikuwa wanakuwa answerable. Akazuia kuku wasile, akazuia wanyama wasitoke, akazuia mbuzi, akazuia kondoo, akazuia kila kitu. Mungu aliposamehe hakusamehe wanadamu tu, akasamehe hadi wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo, kumbe asili ya dhambi ni rohoni, asili ya ugonjwa. Nataka sasa nikurudishe kwenye somo. Hapa nilikuwa najenga msingi ili uweze kunielewa kwamba magonjwa tunayougua leo sio kwamba ni bahati mbaya, sio kwamba tumekula vijidudu. Watu wanadanganyana umekula bakteria. Sikiliza, wanakuambia tu tunda moja, tunda moja unapolila kuna bakteria kibao hapo chini. Wangapi wanakulaga matunda wanaokota tu wanakula bila kuosha? Tumeshakula wengi, si ndio? Wala hatuugui, si ndio? Wangapi tunakunywa maji yasiyochemshwa? Ukiangalia pale ziwani uchafu nao, uchafu wote, kwa mfano takataka zote za Bugando pale hospitali zote zinashuka ziwa Victoria. Takataka zote za Sekou Toure zinashuka ziwa Victoria. Yaani mpaka wale wamama wenye magonjwa ajabu ajabu wakishaoshwa mauchafu yale yanashuka ziwa Victoria. Wenye fisitura si wenye nini, wote uchafu wao unashuka ziwa Victoria, si ndio? Na sisi tunagonga maji bila kuchemsha. Mimi ni mmoja wapo, sipendi maji ya kuchemsha. Nagonga, nasema ambayo sio ya kuchemsha na rutuba nyingi. Tunagonga na hatuugui. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi hapa wanachemsha maji nyumbani? Hakuna. Kwa nini hamfi? Kwa nini hamuugui? Amiba imejaa mle ziwani, wangu kweli? Typhoid imejaa mle ziwani. Minyoo imejaa mle ziwani. Tena kuna minyoo mingine mpaka samaki wanaiogopa kuila. Sisi tunakunywa. Bwana Yesu asifiwe. Maji tunayokunywa hapa yanatoka ziwa Victoria, yanatoka ziwa Victoria. Ukiangalia lile bomba ukaenda pale na binocular au na darubini ukaanza kupima yale maji yanayokuja kwenye bomba lako, unaweza ukaogopa kuyaleta. Tunagonga maji. Bwana Yesu asifiwe. Na hatuugui. Kwa kumbe ugonjwa sio bakteria. Ugonjwa ni kitu ambacho kina asili ya rohoni. Ngoja niwachekeshe. Kipindi fulani niliwahi kwenda hospitali na marehemu. Sasa tumefika pale hospitali wakapima akasema na fistula. Na nini? Nini ile inaitwa? Wanaita nini ile si ugonjwa ule wa mkojo nini ile? UTF, UTF. Ya mnaujua UTF. Sasa hiyo UTI walipokuta nayo kwenye kaduka kama dawa Mkorani. Wakasema sasa na huyu kwa sababu ni mwenzako na yeye anywe, maana atakuwa na yeye na UTI. Nikamwambia nani anywe dawa? Nikamwambia mimi sinywi dawa. Akaambia huyu bwana hanywi dawa. Nikamwambia mimi UTF haiwezi kaingia kwenye huu mwili. Yaani UTI pamoja na mkwara wake humo haingii. Kwa nini? Kwa sababu najua UTI ni roho, ni pepo lile. Kwa sababu ni pepo humo haliingii, likiingia litaungua moto, halitakaa. Nikamwambia mimi sinywi dawa baba, kawauzia hawa wenye imani ya kuugua. Mimi imani hiyo sina. Tunaelewana sasa? Ya, akabaki anashangaa yule mama ananiangalia, kwa hiyo uuguaji? Nikamwambia mama, si uuguaji. Unayeniona hapa Januari mpaka Disemba siugui. Kazi yangu ni kuombea wagonjwa, sio mimi niombewe. Sasa nilikuwa nataka nikulete kwenye somo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kumbe ugonjwa asili yake ni dhambi. Asili yake ni dhambi. Ukitaka kuamini soma Zaburi 103 mstari wa 3. Nataka tuanze kwenda kwenye maandiko muone. Zaburi 103 mstari wa 3. Najua hilo neno nalisikiaga sana. Akuponya magonjwa yako, akusamea maovu yako. Nisikilize hapo utaelewa. Kwa hiyo ili uponye magonjwa lazima kwanza usamehewe uovu. Kwa hiyo kumbe uovu una asili na ugonjwa. Yaani utakapotenda maovu unatenda dhambi, si ndio? Yaani maovu yanapozidi adhabu yake ni ugonjwa. Na kwa sababu sisi tumekuwa kwenye vizazi vilivyolaaniwa, vizazi baba zetu kufanya uovu ilikuwa ni jambo la kawaida. Yaani sisi wengine hapa baba zetu walikuwa na mahawara kama 20. Yaani baba
Yako maradhi yoyote mabaya
Wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya. Maradhi ni vijidudu vya magonjwa, si ndio?
yaliyo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao.
Atayaweka juu ya watu wakuchukiao. Kwa hiyo magonjwa, ukiwa unakaa vizuri na Mungu, ukiwa umetubu, ukiwa hauna laana, Mungu anakuondolea magonjwa kabisa. Yaani swala la ugonjwa utasikia historia, kwa sababu ugonjwa asili yake ni rohoni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna sema anasema tauni haitakaribia hema yako. Umeelewa?
Amen.
Tauni haitakaribia hema yako, yaani magonjwa hayatakaribia nyumba yako.
Amen.
Mungu anayanyamazisha na anayazuia. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kuzuia ugonjwa, kwa sababu ugonjwa ni asili ya rohoni na ugonjwa ni roho. Sikiliza, ndio maana wachawi wanaweza kutumia ugonjwa. Pepo linaweza likaja likajidai malaria, maeneo hayo yote wakaamka asubuhi wamelala malaria. Pepo linaweza likaja likaanza degedege kwa watoto. Watoto wana degedege, watoto wanakufa na degedege. Ukiuliza nakwambia kuna ugonjwa umekuja, watoto wanakakamaa. Na wakwako wanakumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiwauliza kwambia ni upepo umekuja, ni kweli ni upepo kwa sababu ni pepo lile. Na wazungu wanasema demons, demons ni pepo. Kwa hiyo pepo anaweza kusababisha ugonjwa. Naweza likaja pepo la tetekuwanga, watoto wakapiga gitaa usiku kucha walali wanalia, ugonjwa wa tetekuwanga. Nishawahi kukemea pepo la tetekuwanga likaondoka, mtu akapona. Inaweza ikaja surua, wanaamka watoto makalio yote yanaoza, mwili haueleweki, vipele visivyo na msingi, ni pepo. Kwa hiyo ugonjwa una asili ya rohoni. Mungu anasema nitahakikisha kwamba nitakuondolea ugonjwa kati yako, sitakupa maradhi niliyowapa Wamisri, nitawapa adui zako. Kwa ugonjwa asili yake ni rohoni. Anayeanza kupata taarifa ni rohoni. Na ndio maana leo unaweza ukapigwa pepo, unaweza kusikia kifua kinauma, sio nini. Baadaye kwanza unasikia kabisa kwamba mwili unaweza kusimuka papa papa. Leo unashuhudia kwamba kuna kitu kinakuja, kuna kitu kinakuja. Kwa wale wa rohoni wanafahamu kwamba hapa kuna kitu kanakuja, yaani kanakuja kama taarifa fulani rohoni.
Amen.
Baadaye unasikia mguu umebana, ukitaka kutembea unadunda dunda. Sikiliza, polio.